Wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro Adam Mgoi na mkuu wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wameagiza kukamatwa kwa wafanyabiashara watakaobainika kununua mazao ya wakulima yakiwa shambani badala ya kuyanunua kwenye masoko. Wakuu hao wa wilaya wametoa maagizo hayo katika nyakati tofauti wakati wa uzinduzi wa masoko yaliyojengwa na kukarabatiwa na mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA ya Malolo na Ruaha Mbuyuni, huku pia wakiagiza kukamatwa kwa wanunuzi wa magunia lumbesa. Taarifa zaidi na Plaxeda Mtani.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Adam Mgoi amefungua soko la vitunguu la Malolo lililojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 115 na mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA, na kuagiza watendaji akiwemo mkurugenzi kuongeza banda lingine kwa ajili ya upanuzi wa soko, kudhibiti wanunuzi wa lumbesa na kulinda miundombinu ya soko hilo.
Usiruhusu mizigo yoyote itoke ndani ya kata ya Malolo kama haikuzingatia vipimo. Msilaji, mkurugenzi, ongeza mgambo wa kutosha, kamata gari mpaka wapakue, wafanye upakizi upya, ndiye walipe na faini, ndio watoke. Kinyume cha hivyo tutakutumbua wewe.
Mkurugenzi wa MVIWATA Steven Ruvuga amewahimiza wananchi kulitumia soko hilo, akisema likitumika vema litaingiza zaidi ya shilingi milioni 160 kwa mwaka.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kwa kutumia soko hili itasaidia kukwamua pia juhudi za kiuchumi za wakulima na kuendeleza harakati za kuboresha kilimo hasa cha vitunguu. Tunategemea soko hili litasaidia kutoa mchango wa kiuchumi katika eneo hili.
Na katika soko la vitunguu la Ruaha Mbuyuni ambalo hata hivyo halikuzinduliwa kutokana na ukosefu wa maji, mkuu wa wilaya hiyo Asia Abdalla naye akatoa maagizo, huku mwenyekiti wa MVIWATA Veronica Sofu akiwataka wakulima kujikomboa.
Ni marufuku mkulima yeyote kuuzia mazao yake shambani. Nimewaita kwa makusudi veo, weo, wenye viti wa vijiji na waheshimiwa madiwani mko hapa. Kiongozi wa kijiji husika au wakata husika atakayebainika ameshindwa kusimamia hili, hilo ni jipu.
Wakati mwingine wakulima tumekuwa tukiongea sana sana, tukidai hiki na hiki, hiki na hiki ni haki yetu, lakini mwisho wa siku utekelezaji unakuwa hivi, masoko hayaendi, hatuchukui hatua. Hivi kama tungekuwa tumekubali kulitumia hili soko tungeshindwa jamani? Kwa nini hatutumii hizi fursa?
Risala za wakulima wa Malolo na Ruaha Mbuyuni zilitolewa pia kwa nyakati tofauti.
Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha hasara kubwa kwa wakulima wa kijiji cha Chabi kutokana na magonjwa ya kuvu fungus yaliyosababishwa na ukungu wa muda mrefu kupelekea zaidi ya ekari 930 ya zao la kitunguu kuharibika na kupeleka hasara inayokadiria kufikia bilioni 1 na milioni 800.
Baadhi ya wakulima ndani ya kata na kata jirani kutotumia soko hili kuuza mazao yao. Pili, wakulima kutokuwa na mwitikio wa kuleta mazao sokoni.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.